Tunakuja kitabu cha tano. Sawa? Kitabu cha tano kinaitwa kitabu Al-Mughni. Kuna kitabu kinaitwa Al-Mughni, mwenyewe Ibn Qudama, Imamu Ibn Qudama. Huyu ni Muhambali huyu vile vile. Katika Sharh Al-Kabir, kwenye ile sherehe kubwa katika mujalladi wa 3, yani volume namba 3 au juzuu ya 3 unaweza kusema. Sahifa manake ukurasa nambari 7. Kwenye hicho kitabu kasema hivi: idha ru'ya alhilalu ahlu baladi, wakiuona mwezi au ukionekanwa mwezi na watu wa mji fulani, lazima nnasa kulluhum sauma, wanalazimika watu wote kufunga. Hawajasoma wote hao, eh? Wote watakuwa vikanzu hao. Maana watu wanabeba kwamba kila anayefunga vikanzu, wanasema wale vikanzu sio washafunga leo, vikanzu wote vikanzu, waite hao. Mwite Abu Hanifa kikanzu, mwite Imam Malik kikanzu, mwite Ahmad nini Imam Ahmad kikanzu, mwite Ibn Qudama kikanzu. Lakini pia mwite na Imamu Nawawi kikanzu, tulimuona kwenye Sharh al-Muslim. Anasema Ibn Qudama katika Sharh Kabiri mujalladi wa 3 sahifa nambari 7, idha ru'ya al-hilalu ahlu baladi, ukionekanwa mwezi na watu wa mji fulani, lazima nasa, ye katumia lazima nasa kama Imamu Nawawi rahimahullah, wanalazimika watu tena, kulluhum, wote, lazima nasa kullahum, watu wote wanalazimika sauma, kufunga. Tena shekhe huyu akasema hadha qaulu Laithi, hii kauli si ya kwangu tu Ibn Qudama, hii ndiyo kauli ya Imamu Laithi pia, wa baadhi ashabi Shafi'i, na baadhi ya watu wa Kishafi tuliwaona pale kwenye Sahih Muslim pia wana kauli hii. Tunakwenda hicho kitabu cha tano. Lakini pia kuna kitabu cha sita. Kitabu cha sita ambacho tulishakisoma, lakini sasa kuna maelezo mengine yamekuja kwenye kitabu hicho. Kuna kitabu kinaitwa Fiqhul Islamia wa Adilatu, tulikitaja kule nyuma. Mwenyewe mtungaji wa kitabu Liwahbati Zuhaili anaitwa Imam Zuhaili, mujalladi wa pili sahifa nambari 65, kule ilikuwa 55. Sasa hii ni topic nyingine, sehemu nyingine. Anasema kwenye hichi kitabu, walladhi yanbaghi i'timaduhu, na kile ambacho kinatakikana kuzingatiwa, yambaghi, kinachotakikana i'timaduhu, kuzingatiwa, huwa ma dhahaba ilaihi almalikiya, ni ule msimamo waliokwenda nao watu wa Maliki. Tulisoma hapa nyuma, Malikia msimamo ni upi? Kwamba popote watu wafanyeje? Wafunge. Sasa na huyu Wahbatu Zuhaili anasema walladhi yanbaghi itimaduhu, ni mwanasheria huyu, anasema na yule kile ambacho kinahitajika kuzingatiwa, huwa ma dhahaba ilaihi almalikia, ni kile walichokwenda nacho watu wa Kimaliki, wa jamaatun min azaidia, na kundi la dhehebu la kizaidia pia nao wako hivyo. Wakhtarahu almahdi, na pia akachagua msimamo huo Imamu Mahdi, sio yule anayesubiriwa pangoni minhu. Wahakahu al-Qurtubi, na pia msimamo huo ukasimuliwa na Imamu Qurtubi, ni mfasiri mkubwa katika wafasiri wa Qur'ani, wanasheria. Qurtubi kausimulia msimamo pia kutoka wapi? Kausimulia Imamu Qurtubi an shuyukhihi, kutoka kwa mashehe zake. Vipi msimamo? Akasema hivi, innahu, ya kwamba idha raahu ahlu baladin, ukionekanwa huo mwezi na watu wa mji fulani, lazima ahlal biladi, watalazimika watu wa miji wote. Wa huwa rai, anasema Qurtubi, na mie ndio rai yangu hiyo. Kwa hiyo Qurtubi ni kikanzu au wahabia au mbida au aitwaje wafunga mwanzo mbida? Asema ndio rai yangu na mimi. Wa huwa rai, na mimi rai yangu, yani rai aljamhur, ile rai ya jamhuri, asema mimi naungana nayo. Kwa sababu gani? Asema huwa rajihu, kwa sababu ile rai ndiyo rai rajih, yenye nguvu. Mwenye nguvu kivipi? Lada tauhidi lilibad, Anasema rai hile ndiyo yenye nguvu kwa upande wa kumpwekesha Allah katika ibada kwa waja, baina almuslimina, kati ya Waislamu. Ile rai ambayo inasema watu wakusanyike kufunga pamoja, anasema mie ndio rai yangu vile vile naungana na mashehe zangu na kama walivyokwenda jamhuri, kwa sababu wasema ndio rai yenye nguvu kwa upande wa kitauhidi. Unaweza ukauliza kitauhidi ina nguvu kivipi? Ni hivi, manake ukisema huyu afunga kwake, au sio? Huyu mwingine amie bado leo haramu, si ndio? Yaonyesha kama kuna waungu wengi, sijui tuko pamoja. Manake huyo aliyefaradhisha funga kwani ni mmoja wangapi? Wawili au ni wengi? Sasa huyu ye leo leo, au sio? Mwingine huyu kesho kutwa yeye, mwingine kesho bado kidogo. Hii inaonekana kama kitauhidi inakuwa haikukaa vizuri. Yani yawaje hawa Mungu mmoja, mtume wao aliyetumwa kwao ni mmoja, wanayemfuata wengi mitume, lakini mtume aliyetumwa kwetu kumfuata ni mtume mmoja, kitabu chetu hicho hicho kimoja. Kwani tutofautiane au kuna waungu wengi? Kwa hiyo upande wa tauhidi anasema Qurtubi huyu jamani, anasema huu ndio msimamo wenye nguvu kwa upande wa tauhidi al-ibada lada almuslimin, kwa Waislamu. Mana min ikhtilafi, na ndio msimamo ambao utazuia watu kutofautiana. Huwa kufunga pamoja ndio msimamo ambao kitauhidi una nguvu, kwa sababu inaonyesha kwamba wote wako kitu kimoja, manake wanamwabudu ya Mungu mmoja. Lakini pia msimamo huu ndio utazuia watu kutofautiana, ile kuulizana vipi, amesha kula leo, wewe amina la kesho, wewe aliyokuambia ule leo nani? Ukimuuliza kwambia Mtume Muhammad sallam, na huyu wewe bwana kesho, Mtume Muhammad Au kuna Muhammad wawili? Kwa hiyo wamana min ikhtilafi, msimamo huu ndo utazuia kutofautiana watu, kutofautiana amrako ghairu makbulin fi asrina, hakukubaliki kwa zama zetu. Kutofautiana ambako ghairu makbulin fi asrina, Imam Qurtubi anasema haikubaliki katika zama zetu kutofautiana, kwa sababu wengine husema bwana we, manake tofauti zilikuwepo. Ni kweli, lakini hawakutofautiana kusudi wao, kwamba ilikuwa hakuna simu, ilikuwa hakuna sijui nini, hakuna TV, kwa kuna uwezekano ukionekana Pemba sijui Mozambiki wakawa hawana habari. Ni kweli, kwa sababu ilikuwa kipindi hicho hakuna, walikuwa na sababu za. We leo huna sababu, yeye ana sababu, hajapata habari. Ndio kama ile ya Kuraibu na Ibn Abbas, Hajapata habari, kaja kupata baada ya mwezi watakamalizika tena. Leo wewe watizama waona leo wale watu waswali tarawehe, wale watu wanatufu leo Alkaaba, wale watu leo wanachinja Mina, watu habari zote unazo. Wewe una udhuru gani kwa kwenda kusema? La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, Allah hamkalifishi mtu ile kwa usaha wake. Wale walikuwa wao kama umeonekanwa Maka, watu wa Syria hawana habari, hawajapata habari, wao walikuwa hawana uwezo, Allah hawakalifishi. Lakini leo wewe hauna sababu hiyo. Na tukisema kwamba manake kutumia vyombo haikuwepo, si sahihi, mbona mwatizama mwezi kupitia vyombo? Tizameni macho matupu vile vile. Si mna microscope? Na juzi juzi mletoa vyombo vya kutazamia vingine, vile vya zamani havifai, au sio? Hasa kwa nini basi kama teknolojia sijui sayansi haifai kwenye mambo haya, mbona mwautizama mwezi kwa kupitia sayansi? Tumealizama runinga kupitia hizo nini itwaje hizo? Tupo Twendeni kidogo kidogo, tusiende spidi sana. Watu waheshimiane. Kijifanya waweza tukana, watu waweza wakatukana zaidi yako. Katukana kwa vitabu. Mimi ninachokisema kubwa, watu waheshimiane. Anayeamua kufata msimamo huu amefuata ni msimamo ambaye muasisi wake ni Imamu Shafi'i rahimahullah, ni mwanachuoni Mcha Mungu, muheshimi, anaheshimika, ni mujtahid. Lakini na mujtahidi watatu tena wengine, huyo Imam Shafi kasomeshwa nao, Imam Malik ni mwalimu Imam Shafi. Tunakwenda Kwa nasema wa mana'an min ikhtilafi Na msimamo huo utazuia kutofautiana ambako ghaira makubulin fi asrina, haikubaliki zama zetu hizi. Lakini isitoshe, wali anna ijaba saumi, anasema kwa sababu kule kuwajibika kwa funga sababu yake nini? Anasema kuwajibika kwa funga muallakum birru'ya, kumefungamanishwa na kuonekanwa mwezi, duna tafrikatin baina al-aqtari, si kufarikiana miji. Kwani kufunga imefungamanishwa na kutofautiana miji? Jambo la kufunga muallakum birru'ya, anasema Imamu Qurtubi, limefungamanishwa na kuonekana. Hatutakiwi kufunga hata tarauhu, si ndio? Sasa ushaonekanwa, wasema bado mie kwangu. Kwa hiyo kufungamanishwa ni kwa sababu ya makan au ni kwa sababu ya ru'yatul hilal? Ni kwa sababu ya ru'ya. Sasa ikishapatikana ya maana ile sababu ishapatikana. Kama vile unavyoona kusali adhuhuri kimefungamanishwa sababu yake ni zawalu shams. Kwa hiyo likishatenguka jua, maana sababu tayari watu watakiwa waswali. Sasa atakaye swali wewe aka wewe wataka punga upepo, punga upepo. Lakini wakati unakuwa vipi? Ushafika. Tupo jamani? Anaendelea kusema wal ulumu alfalakiya, na hata elimu hizi za kifalaki, mwaitaje wazungu? Ndio astronomy mwaitaje? Huku zaitwa falaki, yani jina baya baya hivi, mambo yule mtu wa falaki yule. Hilo jina simshalijua? Elimu za falaki. Na anasema wal ulumu alfalakiya, hatujamaliza kusoma kile kitabu Na hizi elimu za kifalaki ndio tumeeleza hapa zaitwaje? Na astronomist. Haya, hizo elimu za astronomist sijui mkikosea kusema mtanisamehe. Anasema Shekhe, tuayidu tauhid. Basi hizo elimu hizo pia zinasapoti huu upwekeshaji tauhidi wa watu kuwa kitu kimoja. Kwa nini? Awala shar'i, tena tokea mwanzo wa sheria, baina alhukumati alislamia, kati ya hizo serikali za Kiislamu duniani zilizopo. Kivipi? Lianna aqsa baladin islami, kwa sababu huo mji ambao uko mbali kabisa wa Kiislamu, wa baina matlaihi, na kati ya machomozo yake matalai yake, fi aqsa baladin islamiin ukhra, katika mbali mji mwingine wa mbali wa Kiislamu, yani kutoka mji wa mbali kabisa na mpaka mji mwingine wa mbali kabisa wa Kiislamu. Nafahamiana sio? Basi kutoka hiyo mji wa Kiislamu ambao uko mbali unaojua wewe mpaka kupitia mji mwingine wa Kiislamu mwingine wa mbali, hiya nahwa saati 9 saati, mapeshano yao ni mfano wa masaa 9 tu. Kiasi cha masaa mangapi? 9. Hiyo ya mbali mbali tuseme ni wapi? Magharibi huko, sawa eh? Shekhi anaposema, sisemi mimi nanukuu eh? Kutoka hiyo nchi ya mbali, we unayesema matalai, hoja yako matalai we. Basi anasema hata hizo elimu za kistoministi sijui zina sapoti huko watu wawe pamoja, kwa sababu kati ya hiyo nchi ya mbali kabisa mpaka ya mbali nyingine, anasema utofauti wake ni kiasi cha masaa 9 tu, kwamba pengine hii itakuwa iko saa 9, hii nyingine iko saa 1. Tufahamiana eh? Lakini wote wako vipi? Mchana na siku moja. Kwani leo ni tarehe ngapi leo? Kizungu 20 eh? Kuna nchi leo bado 19. Sasa kwa nini ya mambo tunakuwa tunafanyishwa hivi? Tunakubaliana nchi nzima leo ni tarehe 20, au sio? Ya ki AD. Hayo matalai si yapo pia. Sasa kwa nini isiwe leo kuna nchi iwe tarehe 19 isiwepo na nyingine iwe ina 21 leo, na matalai ndio hayo hayo yapo. Sasa ikiwa yawezekana watu kuwa na tarehe moja, ila tofauti nini? Masaa. Kwa hiyo na kufunga na kufungua watafautiane watu vile maumbile yaliyoumbwa ni tofauti ya masaa, kwamba si kwa mfano magharibi leo tushafungua, tushaanza siku ya kwanza tushafungua, kuna wengine sasa hivi wanataka kuswali magharibi na wao wafungue, kuna wengine wako saa 10 waswali la asiri. Siku ni ile ile, haitoki siku, ila wengine ishawaingilia ile siku. Sio siku ule mchana hautoki kwa watu, wengine mchana ule ushafanyeje, weshaupata. Kwa sababu ikiwa nchi hiyo ya mbali iko saa 9 tupo mchana, si ndio? Wengine mchana ule weshaupata kwa saa 1. Hawa wakimaliza mchana, si ndio, saa 12 hawa tayari wao wako mchana saa ngapi? Saa 4 pengine. Wale washaanza usiku Na hawa wakianza usiku hautawatokea usiku, ila na wale wanaingia ndani ya ule usiku. Sasa zogo liko wapi? Fuata tu msimamo wako unaohisi huu sawa sawa, fata, lakini si kisingizio na matalai. Lianna almatala lishamsi la lilqamar. Na si tukifunga twafunga kwa sababu ya mwezi, jua. Sumu liruyatihi ay ru'yatul hilal la ru'yati shams, inna almatala lishamsi la lilqamar. Matalai yako kwenye si kwenye mwezi. Ndio Allah kule kasema inna anzalu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha min rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'i alfajr. Matlai yametaja kwenye alfajiri. Alfajiri hapa kwa asubuhi, sio kwa mwezi. Mwezi hauna matlai. Inna lilqamar manazil, mwezi una manazil. Walqamar qaddarnahu manazila hatta aada kalurjun la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala laylu sabiqaha kullun fi falakin yasbahun. Anasema ni mfano masaa 9. Kwa maana hiyo basi Sheikh asema na nukuu mie jamani, fatakunu biladul islami. Kwa hiyo kama watu wanakuwa na komenti wakakomenti vile vitabu ndivyo vitaja. Kwa hiyo itakuwa miji ya Kiislamu yote kula yote mushtarikatun, yanashirikiana katika ajzai min al-laili, katika sehemu ya usiku ambayo tumkinuha min asiyami, inawawezesha kufunga inda thubuti ru'ya, pale ikithibiti kuonekanwa, watablighi biha, na kama wameshafikishiwa habari barkia, kwa kutumia faksi au hatifia au kwa kupitia simu. Tupo kwamba kwa mfano sawa wale wa saa 9 wale, sisi tuko tofauti saa 9 kwa mfano walipofika 12 tupo, walipofika saa ngapi? 12:30, ambapo ndio pengine watizama mwezi, si ndio? Wakauona ni siku gani? Siku gani kwa mfano? Mfano ni leo Jumaa ngapi? Jumanne, si ndio? Wakiuona Jumanne, kwani funga yafungwa siku gani? Jumatano Kwa hiyo ina maana wao saa 12 weshauona, hawa wengine watakuwa wako saa ngapi? Wengine saa 10, wengine saa 8, au sio? Kwa hiyo wale watafunga siku gani wale? Jumatano Na hawa si Jumatano kukicha na wanafunga vile vile. Kwa hiyo wote watafunga siku moja, ila watatofautiana masaa. Hawa weshaanza kufunga Jumatano wako masaa 4, hawa wanaendelea kufunga wako saa 1, wengine Jumatano weshafika saa 7, wote ni Jumatano. Tayari Kitabu cha 7 na
Kidogo katika kitabu hichi Fiqh Islamia katika nambari 165 kama inaonyesha 605.
katika
Hicho kitabu cha sita.
605 sahifa ndio Ndio nilisema 65. Basi nilikosea. Ni sahifa nambari 605, sio 65 eh? Haya. Kitabu cha saba. Nimefanya kusudi haya vitabu vingi ili watu wajue haya mambo vitabuni yao, maana watu wakizungumza kama jambo halipo vile, yani kama mnaonekana kama watu wa kioja kioja fulani hivi, kama mmepotea sana kwa kuonewa huruma na watu wa kukusomeeni sijui talakini sijui msomewe nini sijui. Kitabu cha saba ni kitabu Majmuu Fatawa. Majmuu Fatawa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujalladi wa 35, au unaweza kusema volume ya 35. Asemaje? Sahifa nambari 205. Tupo. Ibn Taymiyyah anasema katika fatawa yake, asema wa minhum, na wako miongoni mwa maulama man haddada dhalika, walioliwekea mipaka jambo la kufunga bima takhtalifu fil matali, kwa vile ambavyo matalai yanatofautiana. Tuko pamoja hapo eh? Kwamba anasema wako wa minhum, kuna baadhi ya maulama man haddada dhalika. Huu ndio uchamungu jamani, kwamba kiseme kilichokuwa kipo. Wapo ambao wameweka haddada, wameweka mipaka dhalika, kuliwekea mipaka jambo la kufunga, bima takhtalifu fil matali, kwa kile kinachotofautiana nini matalai, kwa maana wewe ufunge pamoja na wale ambao matalai yako mmamoja. Na huo ndo msimamo wa Imam Shafi ambao leo pia hatujaufuata. Tuko pamoja eh? Kwa maana matalai yakitofautiana, wewe ndio usubiri wa kwako, we ushirikiane na wale wenzako ambao matalai yenu ni mamoja. Wako waliosema hivyo. Tena msemaji mkuu wa hayo ni Imam Shafi rahimahullah. Tupo eh? Na wakatoa mfano kal Hijazi maa Shami, kama vile Hijazi na Sham, kwamba wafunge mbalimbali eh? Sijui leo wafunga mbalimbali hawa, mimi sijui, msiniulize. Sawa eh? Hao walioweka mipaka wakasema kwamba kwa mujibu wa tofauti za matalai, kama vipi? Kama watu wa Shamu na nani na Hijazi. Tunakwenda wal Iraki maa Khurasan, na kama vile Iraki pamoja na Khurasan. Khurasani ni daula kwa wakati huo imekusanya pale Irani, Afghanistani na zile sijui zinaitwa nini, mimi nikazikosea kuziita, sijui Tajikistani zile pale katikati pale, wafunga mbalimbali leo hao. Tunakwenda sawa eh? Lakini akasema Imam Ibn Taymiyyah wakilahuma, lakini yote mawili hayo wasemayo dhaifu. Hiyo ni kauli gani? Anasema ni kauli dhaifu hiyo ya kuweka mipaka kwamba matalai sema ni kauli dhaifu. Kwa nini? Asema fa inna masafata alqasri, kwa sababu wewe ukiweka jambo la kufunga ukalifungamanisha na masafa ya kupunguza sala, masafa ya kupunguza sala la tataallaqu laha bilal, halina mahusiano na mwezi. Yani huku kupunguza sala ambako husiana na jua na masuala ya mwezi hayahusiani. Wa amma al-akalimi, anasema ama kuhusiana na mikoa au mipaka tuseme ni kwamba anna ru'ya, kwamba sisi wetu huku na huku, asema hii, anasema anna ru'ya, kuona, takhtalifu, kuna tofautiana, biikhtilafi tashriki wa taghribi, kwa kutegemea machweo na mawio, kwamba kwenye akalimi moja, kwenye aklimi ya Zanzibar yetu kwa mfano tupo tegemea macheo na nini, twaweza tukaona sie huku wa Magogoni tupo lakini Wanungu wasifanyeje? Wasione. Ni aklimi moja. Kwa hiyo kutokuona sehemu fulani sababu kwamba hakuna. Asema fa innahu, kwa hakika, mata ru'ya fil mashriki, Wakati wowote kama mwezi utaonekanwa mashariki, wajaba, italazimika an yura fil magharibi, uonekanwe magharibi. Bado hapo anasema ikiwa mwezi utaonekanwa mashariki, basi italazimika na magharibi wafanyeje? Waone. Si ndio unakwendea huko tayari eh? La aksu, lakini si kinyume chake kwamba eti umeonekana magharibi na wasema mimi nataka wataka uone tena, si ushapita we kwako hujauona mpaka unaonekanwa magharibi, maana ulipita kwako we mashariki. Kwa hiyo usilazimishe kwamba mbona sisi ukionekanwa huko we huko ulazima kuona huna. Ama ukionekana mashariki basi wa magharibi wanataka kusema na si ngoja lazima tuuone, kwa sababu lazima utakuwa unatoka mashariki kwenda magharibi, si kinyume chake. Halafu la kushangaza, tuko mashariki eh? Mashariki si ndio jua linakochomoza? Ukisema jua linachomoza mashariki, maana yake ndio siku inakoingia mwanzo, si ndio? Kwa maana sio ndio tuko mbele, au sio? Mbona tuanza nyuma sasa? Hamjanifahamu, mtanifahamu nyie. Sisi tuko mashariki, tuje na hiyo hoja ya matalai, si ndio? Tuko mashariki. Kwa hiyo kama tuko mashariki, manake jua sisi latuchomozea mwanzo, au kwa lugha nyingine siku yaingia kwetu mwanzo wa mashariki, si ndio? Kwa maana kwa lugha si ndio tuko mbele, siku yaingia kwetu mwanzo, si ndio? Dunia nzima si ndio tuko mbele, si tuko mashariki? Kwa nini tunachelewa, tunakuwa nyuma? Kwa ina maana ilielekea si tutangulie sie basi, au vipi? Hamjanipata hapo kidogo eh? Tayari eh? Sasa kichekesho tunakuja kuwasie nyuma, wakati kimatalai si ndo tuko mashariki, tuanza kuchomoze wasie huko hivi sie sasa hivi usiku kuna wenzetu wako mchana, au sio? Wako mchana bado jioni jioni, Jumaa ngapi hiyo? Jumanne eh? Haya, alafu sisi tunakuja kuwa mwezi, tunakuwa sie tunakuwa na mwezi, tunakuwa na tarehe ndogo, wenzetu wanakuwa na tarehe kubwa. Anasema laks eh? Si kinyume chake. Kwa nini Sheikh anasema Ibn Taymiyyah anasema li'annahu, kwa sababu yataakharu ghurubu shamsi bil magharibi, linachelewa jua kuzama magharibi, lacherewa huku ndo laanza mwanzo. Ndio maana akasema ukionekanwa huku basi kule italazimika na waone, lakini si kwamba wakiona kule na huku lazima uone. Kwa sababu kule lacherewa jua kuzama, an wakti ghurubiha bil mashriki, ule wakati linapozama mashariki kule bado. Huyo ni Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Majmuu Fatawa, kitabu cha saba hicho eh? Tusome cha nane, sawa. Cha nane kuna kitabu kinaitwa Nailul Awtar. Nailul Awtar Sharh Muntaka al-Akhbar min ahadithi Sayyid al-Akhyar. Mtungaji wa kitabu hichi anaitwa Imam Shaukani, sawa eh? Qala Ibn Taymiyyah, akasema Ibn Taymiyyah kwenye hicho kitabu, ananukuliwa Ibn Taymiyyah, Shaukani rahimahu anamnukuu Ibn Taymiyyah, anasema fasawabu fi hadha, Shaukani anasema kilichokuwa sawa, kilichosibu katika jambo hili, Allahu alam, Allah ndiyo ajua zaidi, lakini madalla alaihi kauluhu, ni kile ambacho kinafahamishwa na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema saumukum yauman tasumun, kufunga kwenu nyinyi yauman tasumun, mtafunga siku moja, sio siku mbili mbili au tatu tatu. Saumakum yauman tasumun, kufunga kwenu mutafunga siku moja. Wa fitrakum, na kufungua kwenu yauman tuftirun, mtafutari siku moja. Wa dhahakum, na udhiya yenu, kuchinja kwenu yauman tadhahun, mtachinja siku moja, sio sie leo wengine kesho. Hiyo ni hadithi eh? Tuko pamoja? Akasema sasa, fa idha shahida lailata 30, ukiingia usiku siku ya 30 min Shaaban, ya mwezi wa Shaaban, annahu raahu bimakani, ikawa umeonekanwa sehemu fulani, min al-amkinatin, katika masehemu nyingine mbalimbali, qaribun, iwe karibu, am baidu, au mbali, wajaba sauma, itawajibika kufunga vile vile. Wakadhalika hivyo hivyo, idha shahida birruya, pakitolewa ushahidi wa kuonekanwa mwezi kwamba umeonekanwa, naharan tilka laila, umetolewa habari hiyo mchana usiku ule, wewe unaambiwa umeonekanwa mwezi, lakini wewe kwako mchana, ila alghurubi, lakini wewe mchana ambao waelekea kuzama jua, basi fa alaihim, ni wajibu wao hawa, imsaku ma baqiya, wajizuie na kile muda uliobaki. Yani kama mfano inatokezea wewe umepata taarifa, tupo mwezi umeonekanwa, tuko pamoja, lakini ulipoonekanwa wewe wapata ile taarifa mchana kwamba watu wameuona, weshafunga jana, weshafunga jana, weshafunga leo, wewe wapata taarifa mchana, unawajibika hapo ulipopata taarifa ujizuie kula kwa mchana ule, ingawa isiku haihesabiki, itakuwa ni deni uje ulipe. Lakini kwa nini ujizuie na kwa kuna na bado hujaona? Maana yake kwamba hukumu inafanyaje? Imeingia. Tuko pamoja? Tupo? Sawaan kana min aqalimin, asema haijalishi iwe katika mkoa mmoja au iklimaini, au katika mikoa tofauti miwili, basi wewe ukipata taarifa unatakiwa ufunge. Kama taarifa umeipata kwako wewe ni mchana ushakula, ujizuie pale. Ndio ukasema si kwetu bado bwana. Tuko pamoja eh? Haisi tuwekeni hapo, bado hii nini itaendelea, sawa eh? So muda ushaenda. Tumesoma, tunasoma hoja za upande mmoja kwanza eh? Halafu tutakuja kusoma hoja za upande wa pili na vitabu gani vinavyozungumzia. Tutakuja kote inshallah. Lengo langu si kukulazimisha wewe ufuate msimamo gani, la, lengo langu nataka ufahamu kuna misimamo ipi na nani na nani wako kwenye misimamo hii na nani wako hii na hoja zao ni zipi, halafu wewe uchague mwenyewe. Mwisho wa kujua, tuheshimiane. Bas, ni hilo tu. Wewe unayefunga kwa mwezi wowote unapouona, muheshimu mwenzako, anaona mi mpaka niuone maeneo fulani. Hata kama wamuona kakosea, hana hoja nzuri, muheshimu, kwa sababu kuna maulama wanaoheshimika wako kwenye huo nini, huo msimamo. Lakini na wale wengine pia na wao wanatakiwa vile vile na wao kuheshimu wengine. Sio zilikuwa ngapi bwana hizo? 2 au 3? Aisha. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mimi ningependelea hizi zitolee watu wawe nazo, kwa sababu mimi napenda hichi tukichokisoma mtu awe anakiona kwamba kweli hichi kitu kipo, na asitosheke na kuona kwenye umu makaratasi. Hii karatasi nimekwenda kukusanya mimi kupitia vitabu, na sikuanza kuisoma mwanzo, nimeisoma hapa katika, tumeanza katikati kwa sababu ya topic ya kitabu tunaposomea na maudhui ilipokuja ikhtilafu al-matali, lakini imeanza huku mwanzo. Kuna dalili nyingi nimejaribu kukusanya kupitia Qur'ani, kupitia hadithi mbalimbali. Inshallah huko mbeleni tunaweza tukaja tukaianzia mwanzo kufikia hapa tulipo mpaka tulipoanzia. Lakini cha msingi ni kwamba watu wapate hii ili uwe hizi hoja unazo, na ukishakuziona usitosheke na kuziona humu. Nenda maktaba, maana vitabu pengine hauna hivi vitabu. Nenda maktaba ukatafute hivi vitabu, alafu ujaribu kuangalia yamo kweli haya au hayamo. Je, nimejikurupukia tu mimi nikatamka maneno nimeandika mwenyewe tu, au mimi nimenukuu kupitia vitabu vya mashehe? Na kuna vingine tutakuwa tunavyo tutaviona inshallah. Mpaka hapa, kama kuna swali tuulize.